Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Naamini kila mmoja umesimama katika upendo. Kwa nini nasema? Ni kwa sababu umekanyaga pahala hapa. Pahala hapa pananena upendo. Huyo ndiye Mungu mwenyewe, Mungu arisi, Mungu wa urejeo, Mungu wa miungu. Watu wa Mungu, wokovu ni mabadiliko. Na ni mabadiliko ya aina gani? Ni mabadiliko ya tabia. Kwa nini uokovu ni mabadiliko ya tabia? Kwa sababu Wakristo ni tabia. Wakristo sio dini, Wakristo sio dhehebu, Wakristo sio Upentekoste. Ni mabadiliko ya tabia. Tuko mahala hapa, tumekusanyika pahala hapa ni kwa sababu ya Kristo. Na Kristo anajitambulisha katika matendo yaliyo mema. Kwa tumekusanyika mahala hapa, tuko mahala hapa katika hii ibada, lazima tusomeke katika matendo mema. Wakristo wa Kiyahudi walifundisha kanisa kuwa ili Ukristo ukamilike katika uokovu lazima ufuate mila na desturi na sheria za dini ya Kiyahudi. Roho ya Kiyahudi, Wayahudi, mitume wa Yesu Kristo walihubiri Wakristo. Kwa watu wa Mungu, huu ujumbe na hii hadithi ndio chanzo cha kanisa lilipofikia mpaka sasa halina matokeo. Lugha rahisi, Yesu ambaye ni Kristo hana matokeo. Chanzo kinachosababisha Yesu ambaye ni Kristo asiwe na matokeo ni mila na desturi. Kila mara ninaposimama mara hapa huwa nasema Wakristo wa Kiyahudi walilifundisha kanisa kuwa ili Ukristo uwe kamilifu, ili Ukristo uwe kamilifu katika uokovu lazima ufuate mila na desturi na sheria za dini ya Kiyahudi. Hawa ni Wakristo wa Kiyahudi waliobeba roho ya Kiyahudi, na hiyo roho ya Kiyahudi ndiyo inayotembea mpaka sasa katika kanisa. Mimi nakataa, mimi napinga, mimi nimetumwa karne ya 21 niseme chanzo cha Yesu ambaye ni Kristo kutodhihirika ni mila na desturi. Kwa hiyo mimi naagiza Ili Yesu ambaye ni Kristo aweze kudhihirika kwako, au wokovu uweze kuwa na matokeo kwako, ni lazima ukatae mila, desturi na sheria za dini uliotoka. Nikajaribu kusema zaidi kwamba moja wapo ya wanafunzi wa Yesu ndio waliohubiri injili ya namna hiyo, na hiyo injili ndiyo ikawa chanzo cha Yesu kutodhihirika chini ya jua katika kanisa. Tukajaribu kumwelezea mwanafunzi mmoja wa Yesu ambaye aliitwa Kefa. Kefa kwa jina lingine kwa maandiko kibiblia tuliona kuwa anaitwa Petro. Kwamba Petro ambaye mmemsoma kuwa ni mwanafunzi wa Yesu, tena namba moja, ambaye alikuwa kiongozi katika ufuasi wa Yesu, alikuwa ni mmoja ambaye alishikwa na nila ya mila, desturi na sheria za Kiyahudi. Sheria za Kiyahudi zilibeba Torati ya Musa. Kwa hiyo dini za Kiyahudi ambazo ndizo akina Kefa walikuwa wanasali kabla ya kupokea uokovu wa Yesu ambaye ni Kristo, waliziishi mila na desturi. Mila na desturi mojawapo ambao waliibeba ilikuwa inasimama katika tohara. Lakini katika sheria za Musa kama Torati ni moja ya dini za Kiyahudi ambazo waliziishi hawa mitume kabla hawajapokea uokovu. Na walioingia kwenye uokovu walitaka zile mila, desturi na sheria za dini ya kwao ya mwanzo wazilete ndani ya uokovu, na waliweza kuziingiza, ndizo zikawa chanzo cha kumfelisha Yesu ambaye ni Kristo kutodhihirika kwa wanadamu karne ya 21. Kwa tulimtazama sana huyo Kefa, ingawa kimaandiko wengi naamini walibisha kwamba haiwezekani. Sisi Petro tunamsoma kama mwanafunzi wa Yesu ambaye aliaminika na Yesu, na kuna mahala Yesu huyo huyo alimwachia kanisa na nguvu ya Yesu ilikaa ndani mwake, kulikoni? Lakini tunajifunza kwamba kumbe mila ya desturi, hata kama Yesu Kristo angekuachia mamlaka makubwa, zina uwezo wa kukuangusha. Leo hii kanisa lilipo tunashindwa kusonga mbele ni kwa sababu ya mila na desturi na sheria za dini zetu tulikotoka. Watu wa Mungu, mahala hapa tumekutana, kila mtu ametoka kwenye dini. Sasa kuna wengine mpaka leo wana chembe chembe hizo. Wana chembe chembe hizo. Na hizo chembe chembe ndio chanzo utoki. Sisemi wewe, mimi nanyosha tu hivi. Unajua mifumo ya kufundisha ni kila mtu ndo anavyofundisha. Mimi napenda sana kufanya hivi, lakini sio kwamba nakudirect wewe. Na una amani. Kwa kama una amani, kubali kubadilika. Kubali kubadilika. Lengo na kusudi, tunataka hii roho inayoitwa Yesu ambaye ni Kristo iweze kuwa na udhihirisho. Kwa watu wa Mungu tuliweza kuona huyo Kefa ambaye ni Petro ndani yao wanafunzi wa Yesu alishiriki ibada za mila na desturi na sheria za dini ya kwao ambako ndiko walikotoka. Narudia tena, watu wa Mungu, tuko mahala hapa tumeokoka, tumetoka kwenye dini. Tumetoka kwenye dini. Kwa tukapitia ile Wagalatia 2:11 mpaka 14, tukajifunza mahala pale. Tukakutana na huo ujumbe, mitume wa Yesu Wamekutana na mtume wa Kristo ambaye ni Paulo, akiwahubiria zaidi injili ya uokovu kwa mataifa, lakini akapingwa, akakosolewa kwamba haiwezekani hiyo injili unaoileta haiwezi ikaleta matokeo ndani ya Kristo. Ili hiyo injili ilete matokeo ndani ya Kristo, lazima mbebe mila na desturi. Mimi napinga, hapana. Hapana. Kwa tuliweza kuiangalia hiyo Wagalatia ni namna gani kanisa lilivyovurugika. Tukaangalia Matendo ya Mitume 11:3, tukaenda 15 1 5 16 19 mpaka 21. Tukaangalia hata madhehebu na yenyewe yakawa yameshikwa na mila na nini na desturi. Na wakati sisi huku kwetu karne ya 21 tunaamini ukiingia ndani ya Upentekoste utakuwa tayari umekimbia mila na nini na desturi. Lakini tunaona ile roho ya Kiyahudi bado inatembea ndani ya Upentekoste mpaka leo hii. Ni kweli Wapentekoste watakwambia labda hatushiriki kujengea makaburi. Kuna mila na desturi moja ambayo Wapentekoste mpaka leo wameshindwa. Waliookoka wanapooana wanashiriki kutoleana mahari. Ni mila na desturi hiyo. Mahari. Binti ameokoka, kijana ameokoka, kweli wako ndani ya Pentekoste safi. Lakini baba wa huyo binti na mama na baba wa huyo kijana hawajaokoka. Lakini tunaona wachungaji wetu wa Kipentekoste wakishiriki ndoa za namna hiyo katika ushirika wa kuruhusu watu kutoleana mahari. Mahari, watu wa Mungu, katika ndoa ni mila na desturi za makabila mbalimbali na koo mbalimbali. Hizo mpaka leo ni chanzo cha Yesu ambaye ni Kristo kwenye ndoa kutodhihirika. Wengi mna migogoro, mna changamoto ya ndoa, chanzo mahari. Nyinyi mmeokoka vizuri, vijana wa Yesu, hamna shida, pombe hamnywi, uzinzi mmeacha, makaburi hamjengei, sahihi. Lakini ibada ya ndoa kwa ajili ya kutoa mahari, kanisa, madhehebu yanashiriki. Na wakati hizi ibada lazima zibebwe na dini, sio madhehebu. Ndio maana leo hii nasimama hapa, nimetumwa nije niondoe hiyo roho ya Kiyahudi. Narudia tena, wewe umeokoka vizuri. Mfano tu hapa tumetoka kuona ushuhuda wa kijana wetu hapa na mke wake, changamoto iliyopo kwao. Baba mzazi anasema sitaki uoe huyo. Lakini mila ya desturi, mnapooana lazima mkakutane na wazazi. Baba ndo huyo, pana ndoa hapo. Kwa ndoa nyingi za kanisa zinasumbua, chanzo mila na desturi. Wakristo wa Kiyahudi walilifundisha kanisa kuwa ili Ukristo uwe mkamilifu kwako. Na kumbukeni, ninaposema Mungu ameshuka kwako au umemwona Mungu ni matokeo. Hilo naomba mkae nalo vizuri sana. Tuache injili za huko nyuma. Kumuona Mungu, kumuona Kristo ni matokeo ya maombi yako, ya mahitaji yako. Ni nini unataka kwake Kristo? Kwa sababu yeye ni Roho, anajidhihirisha katika utimilifu wa kile ambacho ulikuwa unamuomba.
Kwa hiyo uokovu umeshindwa kusonga mbele ni kwa sababu kuna mila na desturi bado zinafuatwa ndani ya madhehebu, ndani ya Upentekoste na sheria za dini huko walikotoka. Lakini msisahau, nitaendelea kusema udhehebu nini? Madhehebu ni vikundi vidogo vidogo ambavyo vimegawika, vinatokana na dini husika, vikundi ndio maana madhehebu. Na tukaangalia kwenye Matendo ya Mitume, kuna baadhi ya madhehebu na yenyewe yalienda mara yakaanza kufundisha mila na nini na desturi na sheria za dini ya Kiyahudi. Hiyo ni roho inatembea. Na katika kutembea kwa hii roho kunaleta shida katika kanisa. Watu hawajibiwi, watu matatizo hayaishi. Kama hivi leo nimefunuliwa kumwambia mtu wa Mungu huyu kwamba muda wote aliopo kwenye hii madhabahu ndani ya miaka 4 3, kila anapotaka kwenda mbele, kumbe tatizo alifanya dhambi, ameokoka, anampenda Yesu ambaye ni Kristo, lakini bado alishikilia sheria ya dini alikotoka. Watu wa Mungu, mila, desturi na sheria za dini zetu tulikotoka ni kikwazo kikubwa sana kwake Yesu wa urejeo ndani ya maisha yetu. Torati hiyo ya Musa ni kikwazo mpaka leo hii, ni kikwazo. Watu mko hapa, ni kikwazo. Watu wa Mungu, ninapoleta ujumbe manake mimi nilienda kumlilia Mungu. Kwa nini kanisa? Kwa nini watu wako yani wanaenda wanashuka? Akaniambia kuna shida mila na nini. Ndio maana nahubiri mabadiliko. Hebu tubadilike. Kuna watu wako hapa mpaka leo hii wana vikundi mitaani pia kufana kuzikana, wako hapa. Hizo ni sheria za kidini, ni sheria za jamii na wanadamu kwenye mitaa tunaoishi ya kipagani. Mliona ule wakati nikihubiri nikikataza namna ya kushiriki misiba katika michango, si uliona jamii ilivyoinuka? Mila na desturi, desturi yao wao ni kunyongwa, ni kutafunwa. Yule nyoka anatafuna tu mtaani. Ndio maana watu waliweza kununua viti vya msiba, waliweza kununua masufuria ya nini, kwa sababu wameiali kutafunwa. Kwa unapokuja wewe kuwakataza watu wenye agano la kutafunwa umauti, hamtaelewana. Nasema kweli, mpaka leo mtaani wapo watu, utasikia yule mtume anahubiri vizuri sana, lakini shida yake ni moja tu, anakataza vikundi, anakataza kufana kuzikana. Ndio shida ya yule mtume, ndio shida. Sasa mimi siwezi nikaacha kukuhubiria wakati ndio nimetumwa. Hicho ndo kikwazo kikubwa cha wewe na uokovu wako kutotoka. Tuna safari ndefu. Tuna safari ndefu. Kwa tunaposema mila na desturi ni mojawapo ya kanuni na sheria na matendo ambayo hayaendani na Mungu. Kwa ufupi, ni matendo ya kipagani, ni mifumo ya kishetani. Mila mojawapo ya Kiyahudi ilikuwa ni kila mtoto wa kiume wa Kiyahudi ni lazima afanyiwe tohara. Ilikuwa ni mila. Ilikuwa ni mila. Wanyakyusa na sisi tuna mila yetu. Wabena tuna mila yetu. Wachaga tuna mila yetu. Tuliona wiki iliyopita mila moja hapo ya Kichaga alisimama mzee hapa akaisema, mnaita manini? Makwa.
Ma nini? Makwava. Hiyo ni mila moja chafu sana. Wiki iliyopita nilikuwa Mara, nilikuwa narekebisha gari yangu Mara. Lile eneo la yule fundi wakaja wazee. Wale wazee wakaanza kusema hii sauti wewe ndio yule mtume Mwansasu unayeshughulikia madhabahu na mila na desturi. Nikamwambia ndio. Wakaambia bwana, sasa leo tukupe siri. Unajua hiyo makwava nilikuwa naisikia tu, sasa wamesimulia wenyewe juzi. Nasema kweli. Wenyewe wakaanza kunisimulia. Wakaambia bwana, hiyo mila chafu. Aibu hata hapa kuisemea. Nawaambia ni chafu. Lakini ni mila na desturi ya Wabena. Mila na desturi ya Wabena. Walisimulia wale wazee. Wakasema bwana, utakemea sana, lakini sisi ile ndio mila yetu. Nikaambia kama ni mila yenu iliyo halali, si muiweke peupe. Wakasema kwanza kuiacha peupe haiwezekani, ila ni mila yetu. Mila mojawapo ya Wayahudi ilikuwa ni kila mtoto wa kiume wa Kiyahudi ni lazima afanyiwe tohara. Kumbuka hapa pana neno linasema kila mtoto wa kiume. Je, mnataka kuniambia kwenye uzao wa Wayahudi hawakuwepo watoto wa kike? Wao walibeba mila ya namna gani? Kwa hiyo hii mila ya tohara ndani ya Wayahudi ilikuwa inawatenga watoto wa kike. Kuna siku mtanielewa. Niliwaambia tusome sana huu mwezi ile wa Galatia yote, tutajifunza kitu. Usipokuwa na roho wa kweli wa Kristo, huwezi ukasimama kwenye madhabahu ukifundisha neno kama hili. Dini ni mpango. Dini ni mapokeo ya wanadamu kumtafuta Mungu. Kwa tunaposema dini ni mpango na ni mapokeo ya wanadamu kumtafuta Mungu, manake mila desturi, babu zako, babu zetu walikotoka walikuwa wanafanya ibada. Unajua ile ibada za matambiko, ibada za makaburi, ile ni dini, ni utaratibu manake. Na tunaposema ni mapokeo, tumeyapokea, ni mila desturi za vizazi na vizazi kulingana na ukoo unaotoka au kabila unalotoka. Mfano sisi Wanyakyusa tulikuwa na mila moja ya Kinyakyusa kwamba leo hii we mama umefariki wakati unazaa, umezikwa, yule mtoto si labda anaweza akalelewa mahala tofauti tofauti, bora hata siku hizi kuna sehemu kwa kupelekwa si mtoto si, lakini zamani walikuwa wanachukua ndugu hao hao. Kama ni neema ya Mungu mtoto anaendelea na anakuwa. Lakini ukija kuja kufika ukubwa wa kujitambua miaka 18, mila ile inainuka, miungu inainuka, matatizo yanaanza maishani mwako. Ukianza kwenda kwenye asili ile ile ya kujiuliza, wanakuambia ukumzika mama yako. Na ili uonekane umemzika mamako, umeshiriki yale maziko ya mamako, lazima uchinje ng'ombe. Niambie, huna pesa ya kununulia ng'ombe. Kwa wengi umauti uliwapata, wengi walipoteza ajira, wengi hatima zao za elimu zao zilipotea mijini. Ni kwa sababu changamoto iliendelea kuwafuatilia ndani ya uokovu wao, hakushiriki maziko ya mamake. Na ili tatizo liishe, unatakiwa wakusanye Wana ndugu na kijiji kizima, fanya ibada ya kumchinja yule ng'ombe ili washiriki uonekanike na wewe umeshiriki nini? Maziko ya mama yako. Wanyakyusa wengi walikuwa wanakufa sana. Wanyakyusa wengi sana walikuwa mawaziri, walikuwa viongozi, kazi zilikuwa zinakufa, wanarudi kijijini. Haya nayasimulia babangu aliyenizaa alipitia hilo swala. Mi babangu hakulelewa na mamake aliyemzaa. Alikufa, mamake alikufa ye baba akiwa na miaka kama 6-7 hivi. Kwa akakulia kwenye mikono ya mamake mdogo, kwa babake, na mamake mdogo alikuja kumlea wapi? Kwa babake. Na libabu na lenye tena malizia wewe, likazaa naye na yule. Mila na nini? Mila na nini? Kwa baba katika kuhangaika maisha yake yote aliyohangaika miji na miji katika kutafuta maisha, aliugua ugonjwa mmoja mbaya je kutokea. Tumbo likali linamuuma tu, akafanywa operation huko South Africa, walikuwa wanaenda kwenye migodi wala Zambia, hakuna kupona. Katika mahangaiko hayo akaambiwa ukushiriki maziko ya nani? Ya mama yako. Unatakiwa ukanunue ng'ombe, uwakusanye wana ukoo, uchinje yule ng'ombe, utakuwa tayari umeshiriki nini? Jamaa anatusimulia, anasema ule mshono uliokuwa unamsumbua nini kila kitu ndo kafunga akapona. Ni ibada. Sasa niambie, ndani ya kanisa hizo madhabahu ndio zimekushikilia wewe uliokoka. Wengi mnaumwa hapa mmeshikiliwa na hizo. Dini ya Kiyahudi iliongozwa na Torati, sheria za Musa katika kumtafuta Mungu. Sheria za Musa. Hizo sheria za Musa ndani ya dini ya Kiyahudi, mitume wa Yesu walitaka waziingize kwenye uokovu. Mojawapo ni tohara. Na unaweza kukuta na Biblia imenyamaza tu. Hata ile sheria ya Musa ya Torati ya mwanamke akikutwa na zini apigwe mawe mpaka kufa, wataka waingize huko. Hebu niambie wewe mwanamke ungekaa wapi? Ungekuwa wapi? Ungekuwa wapi? Nimewambia hebu kumbuka chanzo cha tohara ni agano lililowekwa kati ya Ibrahimu na Mungu. Lakini ile agano Mungu alisema ili agano linasimama kwa mtoto wa kiume sio wa kike. Na nimehoji watu wa Mungu, mnataka kuniambia mtoto wa kike hakuzaliwa katika Uyahudi? Na kama hakuzaliwa, Yesu alizaliwa na mwanamke au mwanaume? Walikuwepo wanawake lakini hawakuwa na haki. Nini kilichowazuia? Mila na nini? Na sheria za dini ya. Je, leo hii zikichukuliwa tuziweke ndani ya hii madhabahu, hivi nyinyi mtakaa wapi? Na mkitaka kuamini nenda kwenye dini. Leo hii kwenye dini tulikotoka, wanaume wanakaa huku, wanawake huku. Nyinyi hamjajua ni kwa nini? Ni mila na desturi. Mila na desturi. Unajua baba zetu hao wala. Eti wewe unapotembea hivi mwanaume, mwanamke yuko mbele anaona anakutazama wewe hivi. Usilete masiara. Madhara ya mila na desturi. Mwanamke wa Kinyakyusa ulikoolewa kwenye hiyo nyumba, uruhusiwi kutamka jina la ukoo la huyo baba, jina la ukoo la mume wako uruhusiwi. Ukitamka tu ni matatizo ya mila na desturi kwenye familia. Mwanamke, kumbukeni ninachofundisha. Tunataka Yesu ambaye ni Kristo adhihirike, kwa sababu yeye hana jinsia katika ufufuo. Mwanamke una haki mbinguni, mwanaume una haki sawa na mwanamke wapi? Mbinguni. Lakini Wanyakyusa mila na desturi.
Kumbukeni tulikotoka. Chanzo cha Yesu ambaye ni Kristo kutodhihirika ndani ya kanisa ni mila na desturi na sheria za kidini. Nendeni kwenye dini tulizotoka. Wanawake wanakaa tofauti na wanaume. Kwa nini? Na wakikukuta umekaa walikokaa wanaume, wazee wa kanisa wanasema nini?
Wanakusimamisha,
Wanakusimamisha kwenye nini?
wanasema uondoke, hivyo ni vitu vya wanaume.
Unaona, uondoke hiyo sehemu ni vitu wanavyokaa. Ewe mwanamke, ewe mwanamke, ewe mwanamke. Lakini yote anayasema ni kwa sababu tumezaliwa kwenye makabila na koo mbalimbali. Lazima hizi chembe chembe zimo. Kuna watu mko hapa, inatusumbua sana sisi wanaume, hasa kwenye ndoa sana, na shetani anazitumia hasa sisi tuliokoka. Ewe unajiita mtume, tena ukikutana na Mnyakyusa acha bwana, acha. Mwanamke uruhusiwi kumsaidia kupika, uruhusiwi kusaidia kufua nguo. Sasa ile chembe chembe iko ndani mwako na umeokoka. Kwa sababu ile mila ya desturi inambeba shetani, atakutega katika hilo. Unapofika tu nyumbani, kikwazo namba moja atakifanya mkeo hicho. Ukishachukia tu, utukufu wa Mungu hakuna. Na utukufu wa Mungu unapokuwa unaondoka katikati yenu, Kristo anajitenga. Asili ya Yesu ambaye ni Kristo akaipa chafu. Mlisikia siku moja tena, ni yule jamaa, si ndio huyo niliyomuona leo huko nyuma, kwamba mke wake wakati anafanya maombi alionyeshwa na Kristo kwamba changamoto anayopitia mume wake, anagushuka kule kwa Masai, kule gushuka anaishi nao huo kwa ajili ya asili ya mila na desturi za kwao, ndizo zilizomfunga huyo mume wake. Yule mwanamama alichoamua, aliamua kulichoma moto. Hey, jamaa alivyorudi anatafuta kushuka kwake, we. Kwa ukatili mnaouona kwenye ndoa za Kiafrika unabebwa na mila na desturi. Ni maroho, ni miungu inayoingia ndiyo inayoshusha ile hasira. Wanawake, vile vipigo mnavyopigwa wanaowagonga ni babu zenu wale wakule. Wamama, mmeng'olewa meno. Wanaowangoa meno sio huyo mume wako unayemuona. Miungu ya kwao inaiona hujaitii, inakubonda mpaka pa mwisho. Na huko umeokoka. Ndio maana wengi mko kwenye kanisa mnalia, wamama mko wengi hapa, mna changamoto za nini? Ulize jirani yako, mwenzangu vipi? Changamoto yako ikoje?
Mwenzangu kuna changamoto ya ndoa.
Huyo na mic imefika. Torati ni nini? Ni sheria zinazowakilisha maisha ya mwanadamu kimwili. Sheria ingawa ndani yake ni imani. Lakini msisahau dini ni nini? Ni mpango na ni mapokeo ya wanadamu kumtafuta Mungu. Kwa wenzetu miungu na mila na desturi walikuwa wanatambika, wanachinja mara pale, wao walijua wanakutana na Mungu wa kweli. Lakini ni Mungu wa namna gani? Ni yule Mungu anayezalisha magonjwa. Ni Mungu anayeachilia umaskini. Mmesikia wenyewe hapa kwamba wewe kijana wangu ni wa kwanza, sitaki uoe huyu mke. Ukiuliza sababu tu, kwa sababu huyu mwanamke ni mcha Mungu. Mmesikia kabisa, mke wa kwanza yeye hajui tulimletea yule mke kwa sababu Yeye kabeba miungu, manake baba lilikuwa ni lango la namna ya kumteka yule kijana. Watu wa Mungu, mila na desturi na sheria za kidini. Kuanzia leo, kama ulikuwa na mpango wa kumfanya mwanao aliyoko mara hapa akafanye ibada ya kipaimara, unakuwa umepotea. Kama uko hapa bado unashiriki vikundi vya kufa na kuzikana, utakuja kumwona Mungu wangu mimi. Najisemea mimi, Mungu aliyenituma amesema niyalete haya. Haya ni moja ya kikwazo ambacho yeye huyu Mungu wa miungu hawezi akadhihirika kwenye familia zetu. Vikundi mbalimbali, vikundi mbalimbali vya kufa na kuzikana. Kumbukeni, ni agano naingia. Narudia leo kufundisha. Katiba yenu imewaruhusu kila mwezi utoe 50,000. Ni mfano. Na katiba yenu maelezo yake inadai ili uweze kufaidi kuonwa lazima ufiwe. Sasa mwenzangu na mimi miaka miwili hujawahi kufiwa na unaendelea kutoa 50,000 50,000 kila mwezi. Miaka miwili kuna miezi mingapi hapo? 20?
24
24. Sasa na shilingi ngapi? Katika 50 50. 500,000, 600,000, si ndio maana yake? 600,000, milioni moja? Milioni moja?
na 200,000.
Hujawahi. Na katiba inasema ili uonje kile ulichokitoa ni lazima ufiwe. Kitakachofuata ni na unaomba, unalalamika. Kwa nini unalalamika mwenzetu? Ah, mimi haiwezekani, mimi natoaga tu. Tena unamwendea kabisa mwenyekiti au mko kwenye kikao cha hicho kikundi chenu unanyosha kujosha. Jamani mimi, wanasema wewe katiba yetu bwana anasema lazima ufiwe. Unarudi, kumbe. Na ukifiwa na mama yako unapata labda milioni 1. Unapolalamika kwamba wewe unapewaga kidogo, unataka nini? Eh? Mbona mjibu?
Unataka upate tatizo kubwa, labda ufiwe na mtu wa karibu ili upate pakubwa.
Yaani afe mamako,
Ndio maana yake
afe mme wako, afe mtoto wako ili upate.
kikubwa.
Kwa na nyinyi mnataka hivyo hapo.
Hapana.
Dini ni mpango na ni mapokeo ya wanadamu kimwili. Dini tulikotoka wanashiriki haya mambo, na wewe umekuja kwenye wokovu unataka kushiriki. Lakini tukumbuke lengo na kusudi kubwa, tunataka tushughulikie roho ya nini? Ya Kiyahudi. Kwamba hii roho ya Kiyahudi ndio chanzo cha mambo yetu sisi kutojibiwa na Kristo, kwa sababu yeye Kristo alikuja ili aweze kuua hii roho. Hebu badilika. Mimi ni watu wa Mungu. Mimi ni watu wa Mungu.
Amina.
Tohara ni agano la kiimani la mwanadamu Ibrahimu lililowekwa na Mungu. Kwenye agano hili, lengo na kusudi la hiyo tohara ilikuwa inatafutwa damu. Kumbukeni, nawaambia Mungu aliyenituma ni ufahamu. Haya yote ukiyafahamu leo, kuna mambo makubwa utayatenda. Na hayo mambo ukiyafuata utaona Kristo akidhihirika. Tohara ilikuwa ni agano la mwanadamu Ibrahimu na Mungu. Mungu kwa Ibrahimu alichokuwa anakitafuta ni damu. Ni nini? Ni nini? Kwa hata wewe leo hii unataka hii sheria iingie kwako.
Damu pekee anayoitaka Mungu kwako ili Yesu Kristo adhihirike ndani mwake ni ile damu ya msalabani. Sio damu ya wanyama, sio damu ya mwanao, sio damu ya mwili wako. Ndio maana tunahubiri kwamba ukienda kwa waganga hizo chale ni dhambi. Zile chale unazochanjwa kwa waganga wa kienyeji, wanachukua damu yako, unaweka agano. Unaweka nini?
Agano.
Agano.
Sadaka yoyote, kitu chochote kile, ili kiweze kuwa timilifu ni damu. Sasa hawa Wayahudi walitaka ibada hii ya tohara iingie kwenye uokovu. Na wakati kwenye uokovu tayari pale msalabani kuna damu Mungu aliiandaa. Leo hii ukiendelea kushiriki kwenda kwa waganga, ukachanjwa chale, ukashiriki mara pa juu kijijini kwenu kwa ajili ya ibada ya kuchinja, Mungu anageuka. Jitathmini uokovu wako umesimama kwenye nini? Tohara ni agano la kiimani la mwanadamu Ibrahimu lililowekwa na Mungu. Kwenye agano hilo, watu wa Mungu, kilichokuwa kinatakiwa na Mungu, alichokuwa anakitaka Mungu ilikuwa ni damu. Na ile damu, watu wa Mungu, popote pale ilipo damu ni kiunganishi. Ukitaka kumuona Mungu, ndio maana wala wahubiria hapa, sadaka yako inenee. Ikija mara hapa inakutana na nini? Na damu ya Yesu ambaye ni Kristo. Hii damu inakuwa ni kiunganishi cha ushindi kwenye maisha yako. Usipofuata, usipoamua kubadilika, hutamwona Kristo. Kwa sababu ya nini? Huna damu ya kwake. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya ibada za Kristo, tunapoingiziwa mila na desturi, hakika Kristo anageuka, Mungu hatakuwepo. Mimi ni watu wa Mungu.
Amina.
Mwanzo 17:9 utaiona hiyo. Mwanzo 17:9. Mungu akamwambia Abraham, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako na vizazi vyao. Agano hili ndilo agano langu utakalolishika kati yangu nawe na uzao wako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Mwanaume. Kwa nini neno mwanamke alipo hapa? Hajaumbwa na Mungu. Ndio maana leo hii mwanamke ambaye hajapita HOMINA, ukimhoji, ukimuuliza kwamba kati ya mwanaume na mwanamke nani aliyeumbwa na Mungu, wanawake wenyewe wajitambue, anashindwa kutamka, anashindwa kusema. Kinachotambulisha kwamba ni mwanaume, watu wanasoma hawa ni Wayahudi. Mwanamke ukuwepo, ukuwa na haki. Lakini huyu mwanamke ambaye hana haki ndo aliyemzaa Kefa. Au Kefa alizaliwa na nani? Alishuka kutoka mbinguni? Eh?
Hapana.
Sasa nini mwanamke? Yesu alidondoka kutoka mbinguni?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Alizaliwa na tumbo la kwa nini?
Ndiyo. Mwanamke.
Agano, mila na desturi. Baada ya Yesu kuzaliwa na tumbo la mwanamke, lengo na kusudi ni kuja kuua mila na desturi ambazo zinamtenga mwanamke. Lakini wenyewe tunaowahubiria wanawake wanaweza wanasema hili nalo hili bwana hili. Endeleeni kupigwa huko majumbani. 10 inasema hivi: hili ndilo agano langu utakalolishika kati yangu nawe na uzao wako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama za magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi nanyi. Damu ilikuwa inatafutwa kwenye ule mwili. Damu. Leo hii kanisa mnasema waganga, waganga jeuri, hawasemi lete figiri, lete kisamvu. Kwa nini tu wanasema lete kuku? Wewe wanatafuta damu. Wanataka damu, sio nyama. Jamani, tuulizane kama kanisa, hivi tuwe na ufahamu. Hivi figiri zina damu? Hivi muulize jirani yako, labda mjibizane wenyewe.
Figiri na damu.
Figiri na damu. Haina.
Hapana.
Haina.
Haya, nyi leteni figiri kwa Yesu. Si mnataka muunganiko na Mungu wenu awabariki. Sasa Yesu naye angeamua unapoleta figiri hapa naye damu yake hataki, anageuka. Kuna siku mtakumbuka Warumi 4:11 tunamaliza. Kuna siku mtakumbuka huu ujumbe. Mimi nimetumwa kwa ajili ya hizi ibada. Hii roho ya Kiyahudi bado inatembea. Ukifuatilia mila desturi za Wayahudi hazitosheani, hazitofautiani na mila za Waafrika, hasa Wanyakyusa. Hey. Hasa Wanyakyusa. Kulisi wajane. Mila desturi. Kwa hiyo watu wa Mungu, ili Yesu ambaye ni Kristo adhihirike katikati yetu, hebu tukubali kubadilika. Tumeamua kuondoka kwenye hizo dini, tumeamua kuachana na ibada za mara pa juu, tuko kwa Kristo. Hebu tubadilike na hizo tabia. Sawa watu wa Mungu? Mimi ni watu wa Mungu. Kwa Kristo ni usawa, na huu usawa unasimama kwa Roho. Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, anachokitazama ni utakatifu wa mtu. Warumi 4:11. Warumi 4:11, 11, neno la Mungu linasema, naye aliipokea dalili hii ya kutahiriwa, naye aliipokea dalili ya kutahiriwa, muhuri wa ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa. Naye aliipokea. Wote tumepita humo kwenye mila na nini. Ndio maana ya uokovu. Uokovu ni mpango wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Mungu anakutafuta huko uliko, huko na kufanya hizo ibada za mila na desturi, za sheria na torati ndani ya maisha yako. Amua kuziacha. Ukishaamua kuziacha ukasimama kweli mara hapa, utamwona Yesu ambaye ni Kristo akikujibu. Manake ndoa yako itapokea amani, biashara zako zitafunguka. Biashara zetu zinasumbua watu wa Mungu ni kwa sababu hatujaacha baadhi ya mambo. Mimi nimejitoa. Mimi ni laana kwa wanadamu kama Yesu alivyokuwa laana kwa wanadamu pale msalabani. Ndio maana mimi nakataza haya madudu yao, nachukiwa watu wa Mungu. Nachukiwa na kukataza wewe kwenda kwenye maharusi harusi sijui madudu gani. Nachukiwa na hii jamii nyinyi. Yeah. Naye aliipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri wa ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa, apate kuwa baba yao wote waaminio, ijapokuwa hakutahiriwa, ili na wao pia wahesabiwe haki. Hizi tohara, hizi sheria za Musa hazina nafasi watu wa Mungu ndani ya uokovu, ndo maana yake.
Na usile nguruwe. Wewe tulishaondoka huko. Wanyakyusa bikote kama lenga kumiro kukuiteka uliege, lenga kusikuiteka fireke. Hamjanielewa. Lenga kumiro kukuiteka ukulya uliege, lenga kusikuiteka ukulya uleke, ufireke. Kama wewe kunakubali kutafuna kitimoto utafuna. Kama wewe akitaki acha, sio dhambi. Kitimoto ulaji wake hautupeleki mbinguni bwana wewe. Ule usile hakuna chochote. Nani alikuwa anaogopa kula? Eh? Vijana wangu mnakula? Kesho site kule ninunue au?
Ndio.
Eh? Eh? Nyi hamtamuona Yesu nyinyi. Eh? Eh, kesho ninunue.
Ndio.
Eh. Nyi. Sheria inagoma kwenye Biblia. Usile nguruwe, sio wameandika huko? Hao hamna.
Ipo.
Eh?
Ipo.
Ipo.
Ndio.
Sasa kwa nini mnataka kula nguruwe?
Ni sheria za Musa.
Eh? Ni sheria?
Za Musa.
Ni sheria za Musa.
Ndio.
Sasa Musa naye si yuko kwenye Biblia? Eh? Eh. Tohara ni agano la kiimani la mwanadamu. Lengo na kusudi Mungu alichokuwa anatafuta ni damu. Kwa watu wa Mungu, Yesu alimaliza kila kitu pale msalabani. Manake sheria zote za kidini, mila na desturi zilizikwa pale msalabani. Anachotaka kuona ni mabadiliko ya tabia. Tutembee kwenye utakatifu. Tukitembea kwenye utakatifu arisi wa kwake, tukimwita hataitika. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Roho ya Uyahudi ni roho ambayo asili yake upenda kuishi maisha ya mila na desturi pamoja na sheria za kidini, mapokeo. Kwa ukiona wewe una hiyo roho, hakika Kristo hutakuja kumwona. Wakristo wa Kiyahudi walifundisha kanisa kuwa ili Ukristo ukamilike katika uokovu lazima ufuate mila na desturi na sheria za dini ya Kiyahudi. Mimi kama mtume wa karne ya 21 niliyetumwa na Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, anayenena ndani mwangu, anasema hapana, mila na desturi na sheria za dini ni kikwazo moja wapo cha kumfanya Mungu wa miungu asiwepo kwenye biashara zako. Tunda la Roho.
Ni upendo.
Tunda la Roho Upendo ni maisha watu wa Mungu.
Ni upendo. Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Mwambie jirani yako shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Mwambie ukalitendee kazi.
Ukalitendee kazi.
Mwambie tena.
Ukalitendee kazi.
Amina. Tusimame watu wa Mungu.